I hope umebeba tissue. Uoge mikono, uoge mikono, uoge mikono, Swagg Artist. Umeona vile hii Mabatini vile kuna maneno, si ndio?
Mazee, nimeingia toilet ni safi lakini haijaoshwa na ile sabuni fulani inaitangwa aje? Happy Quick. Inaitangwa Happy Wash.
Ndio ile sabuni iko pale, wacha siasa.
Siasa, siasa, unajua mimi nimeona maajabu hapa hivi. Mazee, my friend, nilikula madondo jana, sijui zilikuwa hiyo ni food poison ama ni nini? Mazee jo, acha nikwambie. By the way, hapa Mabatini nimeona vitu za kiajabu ajabu. Eh? Mabatini kuna kila kitu mpaka food. Lakini sasa shida si kukula hapo. But nitaenda tu hapo. Sasa hii Mabatini iko na kila kitu. Iko na salon, iko na hoteli, iko na public toilet. Na kuna msee anatengenezanga simu. Huyu msee ni wa kutengeneza mafoni. Hii ni shop ya mafoni, ya electronics na masimu. Sasa kitu fani, mimi nilikuwa nashindwa. Na Charlie alifikanga aje huku? Charlie Tuktuk. Huyu msee na vitu zingine aniambiangi. Unajua? Mazee nimeshangaa sana. Hii tumbo ndio imefanya niingie huku by the way Mabatini. Sikwangi najua, nasikianga tu Mabatini iko opposite stage ya kwenda Ruai. Kuna matuktuk hapo. Na sasa kuna msee matuktuk hapo, lakini kuna msee anaitangwa Charlie Matuktuk. My Express, Charlie Express ni msee mwingine pale nimempata hapa tu surprise. Hata by the way sikuwa najua hii shop ni yake. Eh? Huyu msee ame upgrade. Eh? Sasa inaonekana like this time huyu msee anaenda poa. Eh? Nimempigia wacha. Hata si kitu alikosea tu hapa ni jina hii ya Charlie. Aliandika na yellow badala andike na black na red. Sasa wacha niingie kwa ofisi hapa kwanza.
Enda, enda, ingia ndani.
Na kuna huyu msee na yeye, kuna msee mwingine hapa kwanza. Wewe nikuulize unaitwa nani kwanza wewe?
Mimi naitwa Imam.
Ati Irombo. Irombo. Irombo ndio. Irombo. Unafanyanga nini Irombo?
Mimi tuko hapa hapa Charlie Tuktuk.
Oh, karibu sana. Nilikuwa naingia ofisi bro, mbona unikaribishi?
Karibu, karibu sana.
Ume upgrade.
Aha, tuko ofisi.
Yeah, ume upgrade bro.
Unaonaje?
Iko fiti. Makalas hapo ziko poa. By the way, maisha ya sasa hivi inataka ukuwe mtu focus. Unaona huyu msee tumetokana naye mbali, nimetoka naye mbali, nimempakia rangi. Unaona hii design iko hapa nje, hebu kama nishow. Unajua wewe hata huku jua mimi ndio nimepaint. Okay, by the way, si mimi nimepaint huku, but mostly business zake zote za nyumba, kupaka rangi nyumba, watu, mashop, ma business zote mimi ndio mimi mpakia. Wewe huku jua hii bati alinitafuta karibu almost kaa 50 akingojeanga nikuje nimpakie. Nilipigia tu simu nikamwambia, please I'm very busy, na kwamba mzee busy sana. Sasa nikamwambia Charlie Tuktuk afanye aje? Nitamwelekeza venye atafanya hiyo biashara na already yeye amefanya venye ilikuwa supposed kufanya, unaona? So hapa hajaniangusha yeye.
Na ni kala poa.
Kala poa. Yeye alitaka tu kala yake, si unacheki tuktuk venye inakaa. Tuktuk hapa ni black, huku kwingine ni yellow, unafanya mamixing, unaona design. So ndio maana ile kitu nimeona amekosea hapa tu ni hii jina Charlie Express. Hii angebadilisha tu jina, angebadilisha color I mean. Unaona?
Ni True Express.
No, Charlie Express iko black iko sawa. But unaona hii yellow angetoa wekea at least color ka red ama color tu different.
Ndio different. Next time tutafanya.
Ndio iko shouting huko. Hiyo ni idea moja nitakuja kumwambia. So I think tunaweza ingia ofisini hata Charlie najua hapo hapa.
Karibu. Hapo tuko place ya deliveries.
Deliveries?
Delivery, kutaka kudeliver vitu.
Haya. Oh, wewe mtu wa kamera shika hapa. Hapa sasa spot na.
Delivery. Kama unataka kuhama kutoka kwa nyumba na uko na vitu, tunakuhamishia haraka haraka.
Oh, na mazee venye nilikuwa na shida nikihama bana.
Within minutes.
Hii nilikuwa natafuta hizi tuktuk za mtaani hapa, but vitu haziko safe.
Aha. Hey.
Tena wanalipisha bei kali.
Sasa.
Inashinda tuktuk siku hizi imeshinda pickup.
Oh.
Lakini sasa uzuri pickup zimekuja za tuktuk. Unaona hata wase wa kamera mmeona? Hebu kidogo tu mafans waone.
Oh.
By the way. Charlie Delivery.
Charlie Delivery.
Ehe.
Pia tuko na accountability. Ndio mzigo yako isipotee. Huwa tuna record vitu zote zenye zinaingia, tunazirecord hapa.
Ah. Oh.
Si unajua mashini hizi sahau, lakini Mashini hizi sahau.
Eh, mashini haiwezi sawa. Sasa kama si kusikia tumbo ya kingine nilikuwa na arisha, nasikia kuhara. Nimetoka mbio nikiingia hapa. Sikuwa na expect vitu kama hizi hapa Mabatini. Sasa huku kunaitangwa Mabatini.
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 Mwihoko.
Mwihoko.
Ay, na Mwihoko imegrow. Si ndio?
Sana. Miaka 2 kampuni itakuwa vitu vitakuwa pale.
Eh? Okay, that is good. Na hakuna kelele mingi hapa. Najua zamani iliachanga Mabatini ilikuwa kama wines my spirit nini mapombe kila mahali tu. Ni wase wa drinks tu peke yake. Kumbe ilibadilikaka ikakuwa design ya new business, by the way, the new business, salon, hoteli, electronics, public toilet, hii kitu inasaidianga. By the way, hii public toilet na wase wasikose kulipa. Mimi nimekuja mbio hata sijaona huyo msichana wa kulipisha, lakini bado nitamlipa deni yake. Ako tu hapa ndani, huyo dema amejificha hapa ndani, sijui ameniambia ako live TikTok. Sasa nashangaa tena TikTok hajaona client. Client akiingia, yeye amesikia tu papa papa, kadhani ni zile mapako mazinga umbwe zinalalanga juu ya mabati, unaona? So hii mambo ya kukaa TikTok sana itakufanya tena pia vitu zingine lose. But TikTok si mbaya, inakuanga mzuri kwa kuadvertise job yako. Sasa hii public toilet ijaipanda, ina remaining tu 10 bob. Ina remaining 10 bob, haijaipanda ikakuja 15 to 20. Unaona? Eh? Sasa hiyo ndio biashara ingine pale. Ni kama kuuza chumvi. Chumvi nilianza, chumvi ilikuwanga 2 bob. Mwisho ilifikanga tu 5 bob. Haikuwahi panda. Sasa this time government ya sasa hivi imepandisha ikakuwa 15 bob. Hata ni maajabu ya Musa. Sasa this time hata kinyesi yenyewe inadhani itafanya sola. Sababu siku hizi wanafanya vitu zingine hazieleweki. Unaona hiyo umeenda kufufua hapo. Si West. Nasikia siku hizi inatengeneza sijui mbolea, mara inatengeneza gasi ya kupikia. Eh? Hapa kuna vitu mingi hapa. Vituko sarakasi, wacha nikwambie Mabatini. Hai mtatii my friend.